Kufuatia na vurugu na ghasia inayoendelea nchini Kenya kwa waandamanaji wanaopinga mswada wa fedha wa mwaka 2024/2025 wa kupandisha bei za bidhaa wakati gharama za maisha ni za juu, ni suala ambalo limesababisha kutumwa kwa vikosi vya usalama kulinda bunge na ikulu ya rais, lakini pia walikabiliana na waandamanaji huku wakifyatua vitoa machozi katika miji ya Nairobi, Mombasa na Kisumu kwa kusababisha vifo na majeruhi kadhaa. Baraza la Maaskofu nchini Kenya wametoa tamko lao. Katika tamko hilo linaongozwa na kauli mbiu Mungu okoa nchi yetu pendwa. Wanaanza na kifungu cha Injili ya Mathayo kisemacho, amini nawaambieni, yoyote mliyotendea mmoja wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinifanyia mimi. Rejea Mathayo sura ya 25 aya ya 40. Maaskofu wanabainisha hali ya sasa tunayoshuhudia inatutaka kulihutubia taifa na hasa vijana wetu wapendwa. Pia tunapenda kuzungumza kwa ufasaha na uongozi wetu, rais, serikali nzima. Tunaomba na kusihi tuwe na muda wa kutafakari na kusikiliza. Tunasikitika kwamba yale yaliyoanza kama maandamano halali yanazidi kubadilika na kuwa mzozo mkali. Hili alikuwa lengo la awali la maandamano ya Gen Z. Tunatoa wito kwa polisi kutowapiga risasi waandamanaji. Pia tunatoa wito kwa vijana kuendelea kuwa na amani. Tunawapa pole wale wote waliouawa kwa kupigwa risasi na kujeruhiwa, na tunawaomba utulivu. Hakuna mtu anayepaswa kupoteza maisha yake. Tunahitaji pia ushauri dhidi ya vitendo visivyo vya kikatiba kama vile kujaribu kuchukua ubunge kutokana na madhara yake makubwa. Kwa mara nyingine tena tunaomba ushirikiano wa amani na wa maana kwa manufaa ya taifa letu. Tamko la Baraza la Maaskofu nchini Kenya kwa hiyo wanabainisha vipengele kadhaa, ambapo cha kwanza ni ushuru kupita kiasi katika mswada wa sheria ya fedha wenye mabishano wa 2024-2025. Maaskofu katika kipengele hiki wanasema kuwa mswada wa fedha wa 2024-2025 umeibua hisia nyingi za upinzani kutoka kwa Wakenya. Ikipitishwa katika hali yake ya sasa, itaongeza maumivu kwa familia nyingi ambazo tayari zinakabiliwa na matokeo ya kupitisha mswada wa fedha wa 2023-2024 ambao ulitiwa saini kuwa sheria. Kwa njia hiyo, maaskofu wa Kenya wanabainisha, sisi Baraza la Maaskofu Katoliki Kenya hivi karibuni tumetoa wasiwasi wetu mzito kuhusu mswada wa fedha kwa serikali. Tunashukuru kwamba baadhi ya masahihisho makubwa yalifanywa kwa rasimu ya mswada kujibu mapendekezo kutoka katika ushirika wa umma, lakini bado tunahisi kuwa baadhi ya mapendekezo yetu muhimu hayakushughulikiwa. Tunatoa wito kwa wabunge kuongozwa na dhamiri zao katika kushughulikia mswada huu na manufaa ya Wakenya. Tunasisitiza kwamba kila mwanachama lazima alipe kodi, lakini serikali haipaswi kuwatoza raia wake kupita kiasi na haipaswi kuwa katika kukataa kuhusu ushuru wake wa kupindukia unaokusudiwa. Nchi inavuja damu na hivyo tunaitaka serikali kulitafakari jambo hili kwa uzito unaostahili. Kipengele cha pili kinahusu Gen Z kuhusu mswada wa fedha. Kwa njia hiyo, maaskofu wanasema tunaelewa kwa nini Gen Z, ikiwa na maana ya kizazi cha vijana, wameingia barabarani kuelezea kutofurahishwa kwao na serikali. Kizazi cha vijana kiko hai kwa athari mbaya za kodi za adhabu katika maisha yao wenyewe. Serikali inapaswa kukabiliana na ukweli wazi kwamba familia zinateseka sana. Vijana wamefikia hatua ya kujitwika jukumu la kueleza kutoridhishwa na uzembe wa serikali kwa kutozwa ushuru huu usio na msingi unaoongeza gharama za maisha. Ni lazima serikali isikilize machungu ya wananchi wake yanayosababishwa na gharama kubwa za maisha. Kuzipuuza kutazidisha mivutano nchini na kuwavuta vijana na raia kukata tamaa. Tunamsihi Rais kwamba asikilize sauti za wengi na ajibu kwa uwazi hali ya sasa inayochochewa na mapendekezo ya mswada wa fedha. Kipengele cha tatu ni njia ya kweli ya kusaidia vijana. Kwa hiyo viongozi wa kanisa wanabainisha, sisi Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Kenya tunaelewa hali ya kukata tamaa ya vijana. Tumeiomba mara kwa mara serikali iwajibike kuweka mazingira ambayo vijana wanaweza kutumia maarifa yao kutengeneza ajira, kuajiriwa au kutafuta fursa za maana. Bado hatujaona ramani ya barabara iliyo wazi na inayofafanuliwa vyema kufikia mwisho huu. Mabilioni yanayochotwa kutoka katika walipa kodi, kwa mfano, yanatosha kuajiri maelfu ya vijana.
Kwa kukosekana kwa mipango inayoonekana, vijana wako sawa katika kuelezea kukata tamaa kwao. Hawapati kazi walizoahidiwa, hawaoni serikali ambayo imejitolea kutumia ushuru unaokusanywa kwa malengo halali, sio kuwafuata mafisadi. Kwa hiyo kujitokeza kwao kueleza changamoto za serikali kunaeleweka na tunawapongeza kwa kuwa wazalendo makini. Tumetiwa moyo na lazima tuwapongeze ninyi vijana kwa kujiepusha na uporaji na vurugu. Tunashukuru kwamba mmetoa kauli mbiu kwamba sisi ni amani. Hii ni hatua katika njia sahihi kama inavyothibitishwa katika maandiko. Bwana huwachunguza wenye haki, bali waovu huwachukia kwa uchungu. Rejea Zaburi ya 15 aya ya 5. Na kipengele cha 4, madhumuni ya maandamano ya Gen Z yanapaswa kuheshimiwa. Maaskofu Katoliki nchini Kenya wanabainisha kuwa hata kama tunawapongeza ninyi Gen Z kwa kuwa makini, tungependa kuwashauri kwamba maandamano yenyewe hayatasuluhisha tatizo la kutojali serikali katika kushughulikia matatizo kama vile muswada wa sheria ya fedha. Pamoja na ubunifu wenu na zana bunifu za teknolojia zinazopatikana ambazo mnatumia kujipanga na kufikisha ujumbe wenu kwa serikali, mnatakiwa kuzingatia mbinu za kiubunifu zaidi ili kupata ushirikiano wenye kujenga katika kukabiliana na matatizo ya kijamii na kiuchumi ambayo nchi yetu inakabiliana nayo. Msikate tamaa katika kutafuta ushirikiano wa moja kwa moja na serikali na wadau wengine. Pia tunawahimiza uvumilivu mnaposhiriki. Sisi maaskofu pia hatuna budi kuwaonya ninyi vijana, msitumike vibaya kwa masilahi yaliyofichika na baadhi ya watu wanaopenda kutumia maandamano yenu, huku tukifuatilia masuala ya kweli ya ukosefu wa ajira, mstakabali mbaya, fursa finyu za kujiendeleza na hofu ya kudorora kwa uchumi. Kuna watu huko nje ambao masilahi yao ni kufaidika na malalamiko yenu ili kuendeleza ajenda zao. Tunawaomba muwe macho ili msitumike vibaya kwa malengo ambayo sio sehemu ya wasiwasi wenu wa kweli. Kipengele cha 5 ni matumizi ya nguvu kupita kiasi ya polisi. Katika sehemu hii maaskofu wa Kenya wanabainisha kuwa sisi maaskofu wa Kikatoliki, pamoja na kuthamini mara kadhaa polisi wamejaribu kutenda ipasavyo, kukemea na kulaani kwa maneno makali matumizi ya nguvu ya polisi. Ukamataji na matumizi ya risasi za moto hayawezi kuhalalishwa. Polisi wana njia nyingi za kuhakikisha maandamano yanasalia kuwa ya amani. Polisi wanapaswa kuzingatia wahalifu wanaojiingiza kwenye maandamano ya amani ili kuleta fujo na kuiba au kuharibu mali. Kama nchi tumeona maandamano na maandamano ya siku za nyuma. Tunajua kwamba polisi wanapaswa kuhakikisha mikusanyiko ya amani ya aina yoyote ile na siyo kuchochea vurugu na chuki ya umma dhidi ya polisi wale wale wanaopaswa kuwalinda. Kama taifa linalomcha Mungu, hatupaswi kusahau Nabii Isaya sura ya 1 aya 17 asemaye, jifunzeni kutenda haki, tafuteni haki, mteteeni aliyeonewa, mteteeni yatima. Kwa hiyo kuwa polisi hakumpatii mtu leseni ya kuwaondoa watu wasio na hatia. Kipengele cha 6, mahali pa kuabudia ni patakatifu. Maaskofu nchini Kenya wanahimiza kukumbuka sehemu za ibada na sio zetu. Hatuwezi kujifanya kuzichukua kana kwamba ni zetu. Ni nafasi ya Mungu na kwa hivyo hatuwezi kuzitumia kwa ajenda nyingine yoyote isipokuwa ile inayohusiana na Mungu. Makanisa hupokea watu bila kujali maoni yao au msimamo wao wa kisiasa. Hata hivyo, tunasisitiza kwamba sisi maaskofu Katoliki tumetoa miongozo ya wazi kwa mapade na mawakala wetu wa kichungaji kutotumia nafasi za kiliturujia kwa ajili ya misukosuko ya kisiasa ya aina yoyote ile. Wote wanakaribishwa na wanapaswa kujisikia nyumbani katika makanisa yetu, lakini waheshimu mahali pa ibada. Na kipengele cha 7 ni kutostahimili masuala yenye utata. Baraza la Maaskofu nchini Kenya linabainisha kuwa tuna wasiwasi kwamba kumekuwa na maneno ya kutovumilia wakati wa maandamano. Vijana, kutovumilia ni silaha yenye ncha mbili inayomuumiza mtumiaji sawa na mwathirika. Tunapotumia vitisho na aibu kama silaha zetu Kwa watu wa maoni tofauti tunawaruhusu kufanya hivyo hivyo. Kutovumilia polepole huzaa machafuko na ni mbegu ya jeuri. Jielezeeni bila kutishia familia au maisha ya wale ambao hawafikirii kama nyinyi. Hakuna mtu anayepaswa kuchukia sheria mikononi mwake. Ndugu msikilizaji, kipengele cha 8 ni rambirambi na maombi kwa walioathirika. Maaskofu Katoliki nchini Kenya katika tamko lao wanabainisha kuwa pia tunatuma salamu kwa familia za waliopoteza maisha wakati wa maandamano. Pia tunatoa pole na maombi kwa polisi huyo aliyepoteza mikono kutokana na ajali iliyotokana na bomu la machozi. Maisha ni matakatifu na yanapaswa kulindwa kwa njia zozote. Kwa namna hiyo, Baraza la Maaskofu nchini Kenya wanabainisha kuwa, kwa kumalizia, hata katika nyakati za majaribu tunapaswa kukumbuka daima, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Rejea Mathayo 5 aya 9. Tunapotafuta haki kwa mfumo wa haki ya kodi, tufanye hivyo kwa njia ya amani na wananchi na serikali. Tunaamini kuwa rais ana njia na nia ya kurudisha akili timamu kwa taifa letu kwa kutotia saini mswada wa fedha kuwa sheria hili kuweza kuwa na ushirikishwaji bora kwa kutilia maanani sauti za Wakenya wengi. Hata hivyo, ujumbe wa maaskofu nchini Kenya umeelekezwa kwa Wakenya kwamba vijana wetu wapendwa, nchi yetu ni yetu sote, maisha yenu ni muhimu kwetu. Tunawaomba muendelee kuwa na amani. Tunawaalika Wakenya wote kuombea nchi yetu, na Mungu atuongoze na aongoze mioyo yetu ili kurejesha utulivu na amani. Tamko hilo la maaskofu wa Kenya limesainiwa na Askofu Mkuu Maurice Muhatia Makumba wa Kisumu na rais wa Baraza la Maaskofu wa Kenya pamoja na maaskofu wote waliokuwepo wa nchini Kenya. Ni Angella Rwezaula, VaticanNews.